Yes, inakuwaje mtazamaji wa BinaTv, Elnino, that's my name, Instagram ELNINO. Ni follow pale utakuwa umetisha sana, lakini pia tu follow kwenye Instagram page zetu BinaTv, utakuwa wa kwanza kupata hizi golden infotainment. Leo napiga story na my brother from another mother, Leonardo, mtaalam wa comedian, lakini pia najifunza leo, nataka nijifunze na Kiingereza kidogo. How are you?
I am pretty good. Yeah, I'm good.
Sasa hapo nikimaliza hapo nakuwa nasemaje tena?
Ah, unauliza maswali mengine sasa, labda wanataka ujue nini?
Okay, so Leonardo, today I want to know about your life, bro. You've been in this game for years.
Yeah, I've been in the game for 5 years since 2019, and now it's 2024. But I became famous in 2021, so 3 years as a famous person.
Na mimi nimo. Sawa, inakuwaje mzee wangu?
Ah, shwari kabisa.
Kama kawa.
Unyama mwingi.
Mimi nataka tuanzie hapo kwanza kwenye Kiingereza. Hii tulijiongeza kama mimi ambavyo nilijiongeza tu kwenye movie au ni madigrii mengi sana?
Hamna, ni okay, ni baraka pia. Nilikuwa napenda pia English sana. Katuni katuni, movies nini. Yeah, nimeangalia sana hizo, kwa hiyo ni hivyo. Na pia urahisi wa kujua ndio baraka zenyewe hizo, urahisi wa kuclaim vitu, yeah.
Kwa ukwenda kwenye zile sijui tuiteje zile course kabisa.
English course hapana. Yani shuleni tu na mimi kupenda movies, cartoons basi.
Kwa hata hii sijui ndo naita slang sijui ni
Vyote movies na rap, hip hop imenisaidia sana. Lil Wayne, my favorite rapper, yeah, amenisaidia sana.
Na pia nilipata story ya kwamba actually ulikuwa ukipiga story na washikaji wengine wa media, ukasema ulikuwa ni rapper
Yeah, mmoja mbaya sana, naandika sana.
Kiingereza.
Yaani hizi punch mnazoziona kwenye comedy sasa zilikuwa kwenye hip hop enzi hizo, yale madini yale. Yeah.
Nikakusikiliza nikasema Conboi unamficha.
Ah, kwa sababu yeye amefanya muda mrefu sana, ana experience kubwa sana, nadhani ananificha, lakini tukikaa labda mwaka au miwili hivi nimefocus kabisa ile, ah, mimi ni mbaya sana.
Na speaking of the ma comedian kuimba nowadays ni kama wanagusa. Steve naye pia naona kama ameanza kuwa serious. Mwanya watu wanafanya na wengine pia. Wewe ushakufikiria hivyo?
Nimeanza mbona natoa vitu. Natoa vitu kama comedy, ila ndo rap na mistari ukiicheki kweli ina kitu. Kwa hiyo mimi nilianza na mziki. Kwa hiyo ni kama narudi tu nyumbani.
Lakini unavyoona kule mambo hakutoboi bwana wewe sio poa.
Amna, ni Mungu tu anakuelekeza direction kwamba sasa hivi pita hivi, pita hivi. Yeah.
Pia kuna content zako ambazo unafanyaga kama za producer zile kama hakuna namna ambazo ziliwahi kukuletea shida?
Yeah, studio. Yeah. Hapana, kwa sababu simkejeli mtu direct au simkejeli mtu kabisa. Anavyofanya na teasing, kuroast kidogo, watu wanajua sina hate na mtu yoyote, ila ni comedy tu. Kwa hiyo sijai kuniletea shida.
Kuna moja ulipiga ile uliwakutanisha wote huku Konde Boy.
Mondi, Mario, Harmonize na Aba. Na Aba alikuwepo eh?
Yeah.
Yeah, Aba is to kiss. Yani wengi wengi, yeah. Kama hivyo. Sasa ile kwa sababu in real life watu hawajawahi kuona moment zao wanapokutanaga. Sasa tunajaribu kuonyesha in a comedic life itakuwaje. Yeah.
Na pia naonaga wenyewe ma producer wana comment pale chini.
Yeah.
Hata Aba nishaona.
Aba, S2Kizzy, nani, Troni. Yeah, wanapenda.
Pia tukizungumzia kwenye upande mwingine, hawa watu pia mnafanya nao kazi. Naona ma comedians mnapewa nafasi ya kucheza miziki yao kama kupromote na nini.
Nini? Yeah.
Kwa namna moja nyingine pia inakusaidia kutengeneza mashabiki zaidi, kwa sababu ni kama mashabiki wako unawatambulisha kwa mashabiki wa.
Kabisa, kabisa, kabisa. Na ukiachana tu na watu wanaompenda labda Mario, ukifanya challenge yake, hata watu ambao wanafuatilia mziki kiujumla unapata watu wa aina hiyo. Sio lazima wawe shabiki wa Mario, hata mziki kiujumla. Kwa hiyo unaongeza fan base kwa namna hiyo. Yeah.
Sawa, mimi napenda ambacho unakifanya na watu wote tunapenda wanachokifanya. Kiingereza ni jambo ambalo wewe ni easy kufanya. Kuna majukwaa ya kimataifa. Lakini pia kuna namna ushawahi kufanyaga hivi au kuna plani za kwenda sasa international, kwa sababu wengi nishasikia wengi wakizungumza kwamba kweli tunachekesha, lakini sasa ikifika time kwamba twende tukachekeshe wale wengine ambao Kiswahili hawajui ni mtiti.
Hapo mtiti. Kwangu mimi nashukuru Mungu sio mtiti. Nimekuwa nikifanya hivyo tangu nimeanza comedy 2019. Kwa hiyo mimi Kiingereza ndo nyumbani huko. Kwa hiyo mwaka huu na mpango unaingia Kenya mwezi wa 11. Yeah, kufanya kitu kikubwa sana kwa watu wataenjoy.
Nawahakikishia hilo. Na vingine vinakuja soon. Nipo na practice kubalance mambo, Kiswahili na Kiingereza, matangazo, clip, maisha, familia, yani kubalance mambo ndo muhimu. Kwa hiyo natengeneza mfumo mzuri wa kufanya yote kwa pamoja.
Sawa, kwenye game yenu nowadays kuna tuiwekeje, lakini kuna namna ya watu wanaenda na upepo. Cha kwanza mimi nataka uzungumzie kwenye comedy. Kuna haja ya kwenda na upepo kama kwenye tasnia nyingine, kwa maana ya kwamba uwe na jambo lina trendi, labda uingie kwenye mahusiano ya msanii ambaye ana trendi. Yaani kuna hiyo haja labda kwenye biashara yenu.
Okay, inategemea wewe ni unapenda hivyo vitu. Kama umeona inakufaa kwa hivyo sawa, kwa sababu entertainment, burudani ya hii tasnia ya burudani zinafanana. Sawa, mnaweza mkawa unafanya kitu tofauti lakini zinafanana, kuna vitu. Kwa hiyo yeah, kuna muda uhitaji huo upo, na kama unaona inakufaa unafanya, lakini kama unaona haikufai usifanye. Yeah, uhitaji upo.
Kwa nyakati hizi wewe unahisi unahitaji hiyo?
Hapana, hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu naona kwa sasa hivi najitosheleza na plans ambazo nimeziweka hazihitaji hilo kwa sasa. Ikitokea Mungu akibariki, akiruhusu itatokea, lakini mimi binafsi sioni.
Sawa, washikaji zako wana date na wasanii. Hapa namzungumzia Ndaro. Anatamba sana. Mimi nataka nipate comment yako. Ni kweli yeye ndo anamiliki piskali kuliko wachekeshaji wote?
Sijui mademu wa wachekeshaji wote na sijui mabwana wa wachekeshaji wote wa kike. Kwa hiyo kwa sababu Tunda tunamfahamu ndio maana tunasema hivyo, ila sijui huko deep kuna kina nani ila kwa so far ambao tunawaona, yeah, Tunda ni pisi. Kwa hiyo nampongeza hilo mwanangu Masatu Amondaro. Yeah.
Kwa hiyo mnampa hizo nyota kwamba na oya.
Na kutundika nishani sijui anaziita zile. Yeah.
Sawa, na anatamba sana kijana wako. Lakini pia nimeona Black, Mr. Black naye anasema naye.
Anaye ametease kidogo kwamba ila hatuna uhakika, ngoja tuone itakuwaje.
Wewe vipi sasa?
Mimi maisha mapenzi yangu yapo ya chini chini sana. Si Neila, amna, Neila ni rafiki yangu.
Date naye?
Hata kisi sijawahi, hata kumshika mkono kimahaba sijawahi. Hatujawahi mmoja. Shafia alikuja asubuhi ili tuandae jokes kwa ajili ya usiku ambao ulikuwa ni show. Hatujai, yani Neila na mimi ni marafiki. Afu Neila unajua yule hip hop yule.
Hardcore.
Ni mgumu, kwa hiyo ni mwana sana. Sasa Saidi atapigwa. Unajua Saidi mtu fulani hivi, unajua afu Neila nitakupiga mura. Kwa hiyo sijui itakuwaje.
Sawa, turudi kwako sasa. Wewe kwa nini unapiga chini chini? Unaogopa kwamba wanasema huwezi kumposti ng'ombe anayekupa maziwa?
Hapana. Mimi nampostigi wa kwangu mara chache sana. Insta story. Mara chache sana na nani na status. Sasa wale wenye namba wanafahamu. Ila huko mtandaoni kabisa kabisa serious ile sio sana.
Kwa nini unahofia watapita naye?
Hapa mimi sihofiagi hivyo. Mimi nishapitia kwenye maisha ya mapenzi kiasi kwamba mimi ni sugu. Nikiumizwa ndo napenda, nasema yes, nishajifunza nisonge mbele. Bas, kwa mapenzi hayaniumizagi sana.
Sawa, mpaka ulipofika, kwa sababu umeanzisha mwenyewe, umeumizwa mara ngapi kiasi kwamba unasema bwana wewe, hata huyu anayekuja akiniumiza mimi baridi tu.
Nilipigwa pigo moja hilo mwaka jana mwezi wa 5 hivi. Sasa hilo ndo kama ilikuwa kama ndo baba lao. Hivi vinavyokuja vingine vitoto tu. Yeah. Kwa hiyo sasa hilo iliathiri kazi yangu, na nadhani hii ambayo mnaona sasa hivi kama natoboa hivi ni matokeo ya ile. Kwa sababu baada ya pale nilisema na focus na kazi kwa ukubwa, nitapata mademu kibao, nitawanyosha, lakini kazi yangu ndo kipaumbele changu. Kwa hiyo nadhani haya yanayotokea sasa hivi ni matokeo ya hiyo heartbreak ya kipindi hicho.
Sawa, alikuumiza kwa sababu ulikaa naye kwa muda mrefu sana.
Miaka 7 sijui. Yeah.
Ilikuwa ni kwa sababu uko hujajipata au aliondoka tu kwa sababu zingine?
Mimi nilizingua mwanzoni, sema kipindi aniacha nilikuwa nishaka ile kwamba bwana mimi ni wako bwana.
Yes, Leonardo, nataka nipate comment yako. Shafii na Steve wanagombea msemo.
Yeah.
Nataka nipate comment yako kwenye hili. Kuna ukweli kwa sababu wewe ni family, yaani watu wote wewe unawafahamu. Kuna ukweli au vijana wako wameamua kutafuta upepo wao waondoke?
Yeah, ukweli upo, wanagombania msemo, ila ile drama za kupigana sina uhakika nazo. Yeah, ila ukweli upo, kila mtu anautaka ule msemo. Yeah.
Sawa, wewe unahisi nani ni wa kwake? Kwa sababu huyu anatuambia sijui alimpa mwezi wa kwanza, huyu anasema alishuti mwezi wa kwanza ndio ikatokea.
Mimi binafsi ni Steve naona. Kwa sababu ndo ameanza nayo kitambo na nimeanza kumuona nao Steve. Yeah.
Sawa, kwa Steve hapo nilimwona Joe Master alisema ni sawa, huenda mtu akawa na nguvu ya kuzalisha msemo, lakini kuna mwingine anakuwa na nguvu ya kufanya msemo uwe maarufu. Yaani kama kwa namna ya kwamba Joe ni kama anamtetea Shafi kwamba brother, wewe ndio umeufanya umekuwa msemo maarufu, ila alouanzisha ni huyu. Na penye hapo unazungumzia.
Basi inabidi useme mimi ndo nimefanya huu msemo ujulikane. Sio mimi ndo nimeanzisha huu msemo. Yeah.
Sawa, ikiwa personal sana itaharibu.
Yeah, itaharibu kwa sababu game bado changa. Alafu hatuna maokoto mengi kiasi hicho kusema kwamba eti mimi unifanyi chochote. Hatukutani sehemu, unisaidii kwa lolote katika maisha haya. Kwa hiyo bado tunasaidiana sana. Yeah.
Sawa, labda ukikutana nao huwa unawaambia nini? Au ushawahi kukutana nao wakati huu?
Tu mimi nacheka kwa sababu it's all fun. Mwisho wa siku tasnia yetu ni moja. Hamna kitu serious sana. Kwa hiyo nachekaga tu. Yeah.
Sawa. Kwa kumalizia bwana Leonardo, kwenye harakati zako za stand up comedy, nataka unipe moment yako ambayo hutaisahau, yani ambayo ulienda ulizani hutaamsha ukaamsha, na ambayo ulienda ukategemea wewe mimi naondoka na kijiji afu ukafika watu wote wanakuangalia tu.
Okay, kuna show nilifanya na Ndaro ile. Maandalizi yangu yalikuwa ya shida shida kwa sababu nilikuwa naumwa umwa hivi kidogo ya juzi hiyo. Ehe. Kwa creativity tulishirikiana, tumefanya creativity kali. Ila sikuwa najiamini sana. Na matokeo yakawa makubwa sana tofauti na nilivyotegemea. Lakini kuna show moja nilifanya ya Azam ya kuzindua Cheka Plus. Nilifanya niandaa jokes kali ila very technical. Kwa hiyo watu hawakuelewa wengi. Show nitegemea iwe kubwa afu ikawa ya kawaida sana. Kwa hiyo vinatokea hivi vitu.
Sawa, anaitwa Leonardo. We, Leonardo yupi unamkubali? Wa stand up comedy au yule mzee anapiga koti lake na stori zake?
Leonardo gani?
Na unamkubali yupi? Yule akisimama au yule mzee anasema napitiliza?
Ah. Kuna mmoja wote kwa sababu kuna mmoja mieyusho sana. Yule afu anatoa fact yule, afu kuna mmoja yule wa unajua itifaki imezingatiwa, vitu kama hivi. Kwa hiyo wote wana play part, kila mtu ana part yake.
Mpaka una D mbili.
Mpaka una dimbili ndio utaelewa.
Sawa, anaitwa Leonardo, langu jina ni Elnino, Instagram ni ELNINO_poisonvoice. Ni follow pale, utakuwa umetisha sana. Subscribe Bina TV, utakuwa umetisha sana. Thank you for your time.
Asante sana mzee.